Tokeni nyuma ya rais, kujeni mface mimi hapa, tupambane na nyinyi. Waacheni kukaa nyuma ya rais, ama namna gani? Tokeni huko mkuje, mimi ndio candidate, si rais. Rais ako anapanga vile ataenda nyumbani, na msikuje bure, kujeni na candidate. Wacha kukaakaa hivi tena seminar, sijui retreat nini, mtachelewa.
Aya, umemsikia Naibu Rais William Ruto anasema mnapoteza muda, mko na uoga, mnajificha nyuma ya rais. Kuna haja gani kila mtu ajitangaze? Si mje pamoja mtangaze mtu mmoja ajue mpinzani wake ni nani?
Kwanza kabisa hatujajificha nyuma ya rais wala kujificha nyuma ya mtu yeyote. Pili, yeye ni mgombeaji anakimbia kutafuta kura. Ule muda anasema tunapoteza ni wetu au ni wake? Na kama ni wetu, pilipili asoila inamwashaje?
Ehe.
Sisi kama wanaoka tunajua mipangilio yetu.
Ni ipi?
Wewe ukiona kama 2013 tukiwa kwa CORD, we unveiled candidate wetu mwezi wa 11, uchaguzi ukakuja mwezi wa 3, na tuna hakika hiyo kura tuliishinda.
Aha. Kwa hivyo sasa hivi OKA mtatangaza lini mgombea wenu?
Saizi tumefanya mikakati ya kuchagua kiongozi ambaye atapeperusha bendera kati ya sisi wanne, mimi, Musalia, Kalonzo na Gideon Moi.
Umemtaja Kalonzo.
Tumesema ya kwamba timu ambayo inatushauri na kufanya mambo ile tunaita technical team itakuja kutueleza, na tarehe imewekwa ya kwamba by mid of January, katikati ya Januari mwaka ujao, lazima tutakuwa na candidate mmoja ambaye atakubaliwa na sisi zote.
Naam. Januari mwaka ujao. Aha.
Ikiwa na mimi, wenzangu watasimama nyuma yangu.
Naam. Safi.
Ikiwa ni mmoja wetu, tutasimama nyuma yake, kwa sababu we are moving as a team.
Shikilia hapo hapo, mheshimiwa, wacha tusikie maswali kutoka kwenu nyumbani Bungoma, wanakuuliza nini hawa wakazi?
Kwa serikali ya kaunti ya ugatuzi, wakati ambapo tuko na shida ya mgomo kila mara ya madaktari, hakuna madawa, utachukua jukumu lipi ili kutunusuru katika jangwa la aina hii?
Ningependa kuuliza Seneta wa Bungoma Mheshimiwa Moses Masika Wetangula swali hili. Kama kiongozi, watu wengi walikuwa wanalalamika juu ya uteuzi kwa chama cha Ford Kenya. Ni nini haswa ambaye itafanya watu wakuwe na imani tena kwa chama cha Ford Kenya kwa upande wa kupeana certificate of nomination kwa aspirants?
Nataka tukaulize ya kwamba mwelekeo upi ambao mmechukua kuhakikisha ya kwamba mnakuja kuchukua uongozi wa nchi hii ili mkaweze kukomboa nchi yetu, kwa sababu tunaona nchi yetu iko katika shida sana, uchumi umesoroteka, vijana hawana kazi.
Tuanze na kwanza tukisonga, mheshimiwa, umepata maswali yao.
Wa kwanza ameuliza hali ya gatuzi la Bungoma, vile madawa haiko hospitali na vile mambo hayafanyiki vizuri. Hayo mambo yote tumeshazungumzia, tumeiraise kwa Senate. Senate imekagua vitabu za Bungoma, imesema mambo si sawa. EACC imekagua vitabu vya Bungoma, imesema mambo si sawa. Lakini ndugu yangu ambaye umeuliza, mimi ni kushauri tu, imebaki miezi 10 muende kwa kura. Ikifika wakati wa kura, hakikisha mnachagua gavana ambaye anaajibika, ambaye anafanya kazi vizuri, ambaye havuji pesa za umma.
Aha.
La pili ni mambo ya nominations.
Wa pili,
The way I understand it, anasema nominations za chama haziwangi mzuri ya uhuru, haki na ukweli.
huru na haki. Ford Kenya mtafanyaje?
Sisi tunasimamia uhuru, haki na ukweli. Nataka kumwambia huyo muungwana ya kwamba yule aliyesimamia nominations ya 2013 na 2017 alikuwa ni katibu mkuu wa chama ambaye sasa ametoka, anaitwa Mheshimiwa David Eseli Simiyu.
Aha.
Sasa tuna katibu mpya ambaye na timu mpya ambayo imeingia, watahakikisha ya kwamba nominations yoyote zile kura ndogo kuchagua wakombeaji wa vyama wa nyadhifa mbalimbali, ikiwa MCA, ikiwa mbunge, ikiwa governor, Usawa, haki na ukweli itafanyika.
Naam. Safi kabisa. Nafikiri wote wawili umewajibu kwa pamoja.
Na watatu,
Nafikiri kuhusu tu bado amezungumzia kuhusu uteuzi chamani, kuregesha usawa. Nafikiri umegusia kwamba mmechagua viongozi wengine.
yes,
Swali ambalo limejitokeza katika kauli yako kwamba nyie wanne, Kalonzo, Gideon, wewe pamoja na mheshimiwa wa ANC Musalia Mudavadi, mtachagua pamoja pale ni nani atasimamisha ama atapeperusha bendera ya OKA.
Musalia.
Lakini kuna kauli kwamba Kalonzo Musyoka ako tayari kupokea simu ya naibu rais William Ruto na wazungumze, sijui watapanga nini, lakini hili unalichukuliaje? Je, anasaliti OKA bwana Kalonzo?
Kalonzo ni mtu mwaminifu. Mimi namjua kwa miaka mingi sana.
Naam.
Amekuwa rafiki yangu tangu mwaka wa 1985. Yeye alisema, na msimunukulu vibaya, alisema sisi kama wanaoka tunasimamia umoja wa nchi.
Ehe.
We want a united country. Na tukiwa a united country hatuwezi kupegua watu. Yeye akisema anaweza kupokea simu ya naibu wa rais Ruto, hakusema ataenda kufanya kazi na yeye.
Ni simu aina gani hii ambayo anaweza ipokea?
Ni simu tu, anaweza kumpigia simu, kumwalika chai, anaweza kumpigia simu, au
Huu ni msimu wa siasa na tunajua simu kama hizi huwa ziko na nini mheshimiwa?
pengine Mheshimiwa Kalonzo anaweza kupokea simu amshawishi Ruto akuje kwa OKA, asimame nyuma yetu. Hii yote inawezekana kisiasa.
Kwa hivyo halikutii homa, manake jana walizungumza wana UDA kwamba wako tayari na hawana wasiwasi kwamba wanaweza mfikia, maana yeye mwenyewe ako tayari.
You know, kama tunataka kuunganisha nchi yetu, angalia wanasiasa wa Kenya. Raila amefanya kazi na Uhuru, amefanya kazi na Ruto, amefanya kazi na mimi, amefanya kazi na Musalia na Kalonzo na kila mtu.
Aha. Naam.
So the dynamics ya siasa inatuonyesha na kutuelimisha ya kwamba hakuna uadui kisiasa.
Swafi.
Lakini sisi kama wanaoka,
Aha.
don't worry about ile Mheshimiwa Kalonzo alisema, tumeapa kati yetu ya kwamba mmoja wetu atashika usukani.
Naam, nafahamishwa na mwelekezi wangu kwamba muda umekatika kabisa.
Pili,
Kwa hivyo nafikiri tumepata jibu lako, hamna wasiwasi na Kalonzo.
yes, hatuna wasiwasi, tunamwamini apokee simu ya mtu yeyote.
Wacha apokee simu za naibu rais William Ruto, watajua wenyewe wanazungumza nini.
Yeye ni mwanzilishi wa chama cha OKA na yeye anaaminika.
Naam. Aha, asante sana Mheshimiwa Moses Masika Wetangula, seneta wa Bungoma, lakini zaidi kiongozi wa chama cha Ford Kenya. Kinani ndani kunani Kenya, ameyasema yote. Maswali mengi lakini muda hauko nami, sitaweza kuyasoma. Asante sana kwa kuwa nasi mwanzo hadi tamati. Mimi naitwa Lofty Matambo, endelea kutazama NTV. Asante sana.
Is this